Waambie bado nguvu iko kwa mfuko yako. Nguvu bado iko wapi? Mimi nataka niseme, nikikuja Nairobi, hii soko niliipata hapa. Yeah? Nikikuja Nairobi, hii soko nilipata hapa. Na mimi nataka niwahakikishie, mimi nitasimama na nyinyi hapa kwa hapa, unyo kwa unyo. Hatutakubali watu wafukuzwe kwa soko. Tunaelewana ama hatuelewani? Tunaelewana hatuelewani? Mimi nafurahi sana naibu wa rais. Hawa ndio hustlers wa kabisa. Hawa ndio wamama wa soko. Hawa ndio vijana wa soko. Hawa ndio hustler wa pale chini. Wakati tulikuwa tunazunguka hii Nairobi, tuliambia hawa wakitupea kazi tutawaleta juu. Badala ya kuwaleta juu, tumewarudisha chini kuliko mahali walikuwa. Ile mashida iko na hawa watu siku hizi, mpaka kupata chakula kukula mara tatu inakuwa ni ngumu. Alafu unasikia yule mtu ameweka hapa City Hall aangalie masilahi yao, anaanza tena kuwatuma ati nje, ndio aibe hii kiwanja auze. Hiyo inawezekana? Haiwezekani? Inawezekana? Haiwezekani? Kwa hivyo mimi nasema tutasimama na nyinyi na tuambie huyu Sakaja kutoka akalie hii kiti, kazi gani amefanya hii Nairobi? Kazi gani amefanya hii Nairobi? Isipokuwa kuiba pesa ya wananchi. Ni kitu gani kingine amefanya hii Nairobi? Kama ni barabara zimeharibika zote. Kama ni soko zimeharibika zote. Kama ni kuongeza license ameongeza mpaka mahali nyinyi hamwezi fikia. Nataka tumpatie notice. Tumwambie vile tuliamka mapema tukapigia yeye kura akuwe governor wa hii Nairobi. 2027 ikifika tunaamka mapema tumwambie nyumbani ni nyumbani. Haiwezekani ati kazi yetu ni kukuja kusaidia mtu akuje ajitajirishe hapa Nairobi. Akikalia hii kiti hakuwa na kitu. Saa hii ameiba, ameiba, ameiba. Sasa vitu zote hata hapa nafikiria anataka kugrab ndio ajenge nyumba yake. Lakini tunamwambia haiwezekani. Nataka pia huyu gavana wetu akumbuke Waititu yule alikuwa gavana wa Kiambu, Muigai wa Njoroge na naibu wa rais hapa walizunguka hii Nairobi wakimuombea kura. Kwa hivyo hatuombi, tunasema lazima aheshimu naibu wa rais. Kweli ama sio kweli? Kweli ama sio kweli? Hii serikali yetu ya Nairobi ya hustlers hapa, tulimwambia pea mama boga mmoja akuwe CEC, alikataa. Pea kijana moja wa bodaboda akuwe chief officer, akakataa. Mimi nataka 2027 ikifika, kwa sababu mimi najua mnatusikiza na sisi tunawasikiza na tutasikiza ground. Candidate akijitokelezea, candidate akifanya nini? Akuje awambie anataka ku gavana ya Nairobi. Mtapeana ama hamtapeana? Kuna mzee mmoja mlikuwa mnafanya kazi na yeye hapa, na alikuwa anafanya kazi kwa hii soko, na huyo mimi naonanga kama yeye ni baba wangu wa kisiasa, yeah? Na ni mwenye anaelewa ile mashida ya nyinyi watu wa soko hapa. Mimi nikiangalia naona huyu mheshimiwa Bazenga akikuja awaombe kura, awaambie anahitaji kura ya gavana, tufanye nini? Na akiwasubua bado mimi niko, akiwasubua bado mimi ni. Finally, nataka niseme, nasikia wabunge wanaenda kukutana ati ndio waimpeach naibu wa rais. Mimi Mimi nawaambia namna hii, wakati tulikuwa tunatafuta kura, tulitafuta kama timu. Hii maneno ya mbunge yako hapa kwa Karungo wa Thang'wa, yeah? Huyo mbunge anaitwa Kimani Ichung'wah. Yeye amefanya ati sasa yeye amekuwa kama mwanamke. Yeye ndiye anajua matusi yote. Yeye ndiyo hana heshima na kiongozi yoyote. Mimi namwambia akicheza tutaenda kuangalia kama ni mwanaume. Eh? Unajua mnaweza kuwa mkiona mtu ako na devu, ako na base, amevaa rongi, mnafikiria ni mwanaume na labda ni mwanamke. Kwa sababu hiyo matusi sijaisikia ikiwa na mwanaume. Ile matusi Kimani wa Ichung'wah ako nayo sijawahi iona mahali ikiendelea namna hiyo. Na nataka ifike kwa rais. Mimi bwana rais nakuomba, wakati tulitafuta kura, tulienda tukapiga kura ya William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Akakuja akapatia Kimani Ichung'wah kama majority leader wa bunge. Akimpea kuwe majority leader wa bunge, alimpatia akuwe leader of government business in that parliament. Lakini ile biashara Kimani anafanya ni ya kutusi naibu wa rais. Nataka mimi niulize na niulize rais, tafadhali, huyu Kimani Ichung'wah ile kazi ulimpea hafanyi hiyo, anafanya ingine. Na kwa sababu anatusi naibu wa rais, ukiwa umekaa hapo, tunataka pia wewe rais utokele.